Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Rukwa na mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa ndugu Rainel Frederick Lukala akielezea mafanikio ya mwaka mmoja wa Rais Samia Suluhu Hassan katika mkutano maalum uliofanyika katika viwanja vya Upendo View, ikiwa ni siku maalum ya maadhimisho hayo ya siku 365 ya utawala wa awamu ya sita chini ya Rais Samia Suluhu, ameeleza.
Ndugu zangu, tunapoadhimisha siku hizi 365 tumepitia katika wakati ambao baadhi ya wananchi walikuwa na wasiwasi wa viongozi wenye jinsia ya kike, lakini kupitia rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sasa tunaanza kuona uwezo wa binadamu mmoja mmoja bila kujali jinsia yake. Tafsiri yake ni kwamba wanaume tunaweza, lakini wakina mama pia wanaweza, si ndio? CCM oye! Kwa hiyo 50-50 ipo siku itafanikiwa tu. Ameendeleza falsafa ile ile iliyoachwa na serikali ya awamu ya tano ya ukusanyaji wa mapato ya serikali. Jambo kubwa na zuri alilolifanya ni kuturudishia matumaini sisi wa Tanzania kwamba sasa Tanzania inakuwa mahali bora pa kuishi. Kwanza kwa kuhakikishia walipa kodi kwamba hawatabuguziwa na idara ya kodi, japo wanao wajibu wa kulipa kodi husika. Na nafikiri kwa jamii ya wafanyabiashara, mimi nikiwa mmoja wao, lakini na wananchi pia mnaofanya biashara ndogo ndogo, mmeona nidhamu ya wenzetu watoza ushuru na watoza kodi ambavyo imekuwa. Sasa tunaheshimiana kati ya sisi walipa kodi na wao watoza kodi. Au naona mimi peke yangu, nyie hamuoni? CCM oye! Kuna makufuri kwenye maduka mtaani sasa hivi. Serikali imetengeneza maridhiano ambayo mlipa kodi na mtoza ushuru wanatengeneza utaratibu wa namna ya kulipa bila kuathiri malipo ya serikali. Na kwa kuliona hili, mwezi wa 12 mwaka jana serikali imevunja rekodi ya toka tumepata uhuru kwa kukusanya kodi ya bilioni ya trilioni 2.4. CCM oye! Mama Samia oye!
Nikiripoti kutoka viunga vya Upendo View, mahali ambapo maadhimisho haya ya siku 365 ya Mama Samia yamefanyika, ndimi Asher Bernard Mfaume, Ukuu TV.